Ibada tunaelewa. Lakini jambo la tatu, kwa matamko ya kinabii, unatamka unasema, lazima hapa nitoboe, hapa nitapenya, iwe iwavyo, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe, nitatoboza. Hata kama ndugu zangu hawakufanikiwa, hata kama ukoo wa kwetu unasema, hata kama jamii inasema, hata kama pepo au mashetani yameongea, yametamka, mimi natamka, nitavuka, nitapenya katika jina la Bwana. Unatamka matamko ya imani au matamko ya kinabii kwa mujibu wa neno la Mungu, unasimama, lazima utokezee. Haleluya! Kwa mujibu wa neno la Mungu lazima itokee. Unaliamini lile neno, unalitamkia lile neno, au unatamka lile neno kukabili kile ambacho kimesimama kama kizuizi, mwisho wa siku kinakwenda chini. Piga makofi kwa Kristo. Haleluya! Lakini jambo la nne, namna ya kuangusha hizo. Jambo la nne, ili kuziangusha hizo kwa utiifu kwa Mungu. Maana tunaona kwa Joshua ilikuwa ni ishu ya kutii yale maagizo, yale maelekezo ya kimungu. Watu wengi wamekwama sana, wanampenda Mungu sana na wanabidii sana, lakini wameshindwa kutii details, wameshindwa kutii point, maelekezo fulani, wameshindwa kutii mambo fulani fulani, wanatii mambo fulani fulani, lakini mengine wameyapuuza, mengine wameacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani atafanyaje? Wasipotii maelekezo ya kimungu mengi mengi ambayo Mungu anatupa kila siku, maelekezo tunapewa katika roho, maelekezo tunapewa katika neno la Mungu, tunapewa aidha na makuhani na viongozi wetu kwa namna moja nyingine, ambayo ni katika msingi wa neno la Mungu. Hayo yamebeba ushindi au namna ya kuangusha hivyo vikwazo kwenye maisha yako. Haleluya. Na jambo la mwisho ni kwa uvumilivu. Kwa njia gani? Uvumilivu. Kuna mambo mengine, hebu angalia siku saba. Wanazunguka siku saba, siku saba, kila siku, kila siku, siku ya saba mara saba. Sio mchezo. Kwa hiyo ilihitajika uvumilivu wa viwango vya nini? Vya juu. Unabeba mzigo, unabeba mzigo mzito, mzigo unakulemea. Oh, lakini ukiomba Bwana, Bwana anakuambia mwanangu, niko pamoja nawe. Mungu uko pamoja nami, nimechoka Baba, nimechoka. Anakuambia mwanangu, bado niko pamoja nawe, bado najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri, ni mawazo mema, kukupa tumaini. Siku zako za mwisho zinakuja, siku za kuburudishwa kwako. Ni lini Bwana? Siku inakuja, Bwana anajua. Haleluya. Watu wanakucheka, watu wanakudharau, watu wanakubeza, lakini unasema iko siku nitatoboza. Kwa hiyo uvumilivu. Na Waswahili wakasema uvumilivu, mvumilivu hula nini? Mbivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Ya, nataka tuingie kwenye maombi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.